Stori kubwa ambayo inazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho amezawadiwa msanii mpya kwenye lebo ya WCB ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu. Of course tumeona jinsi ambavyo amekuwa akifanya vitu vikubwa, lakini pia tarehe 18 ilikuwa ni show yake ya kwanza kufanya tangu tu pale ambapo aliweza kutangazwa kuwa ni msanii mpya wa lebo hiyo WCB. Na of course tumeona nyimbo kadhaa ambazo zimepita, lakini pia tumeona ameachia EP yake ambayo aliipa jina ya I am Zuchu. Na of course tukiangalia nyimbo ambazo zipo mule zote ni kali, kila mtu atachagua nyimbo yake ambayo anaipenda. Na of course video zake pia zimekuwa ni video ambazo zimeshika nafasi mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye radio mbalimbali. So tumeona vitu vingi ambavyo vimepita, na juzi tumeona show yake ya kwanza ambayo ameweza kuweka historia siku ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020. Itakumbukwa sana kwa sababu amefanya kitu kikubwa, lakini pia ndio show yake ya kwanza akiwa ni msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya WCB. Ni msanii wa kike wa kwanza ambaye ameaminika kabisa na Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya Wasafi, wakamkabidhi dhamana ya mashabiki wa Wasafi wote ambao wanaisupport Wasafi waweze kumsikiliza na kuwapa burudani. So baada ya tukio hilo tulitegemea kuona ukimya na kazi zingine ziendelee, lakini baada ya show ile kuisha tu Zuchu akaanza kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekifanya, na wengi wamempongeza kwamba Zuchu kweli ni msanii ambaye anahitaji kupewa sapoti kubwa, kwa sababu uwezo ambao aliweza kuonyesha siku ile ya tarehe 18 ni uwezo ambao watu wengi hawakutegemea kuona kitu kikubwa kile ambacho amekifanya Zuchu. Sasa baada ya hapo tukio hilo kwisha, akaalikwa tena kwenye kipindi kimoja cha Wasafi TV ambacho kinaruka kila Jumapili ya wiki, na of course walialikwa wasanii wote ambao pia walialikwa kule kwenye show ya Zuchu, wote ambao waliweza kualikwa kule basi pia waliweza kualikwa kwenye kipindi hiko. Sasa Zuchu akiwa na perform akapewa zawadi kubwa. Yani kipindi ana perform alikuja mama yake pale Zuchu, wakawa wanaimba wote, lakini pia hata kwenye show ya Zuchu ile tarehe 18 tuliona mama Zuchu ama mama yake Zuhura aliweza kuja pale akampa support, wakaimba taarabu na vitu kama hivyo. Na tukiangalia kwenye EP ya I Am Zuchu kuna nyimbo ambayo Zuchu ameimba na mama yake ambayo inafahamika kwa jina la Mauzauza, na video yake na wiki iliyopita iliweza kuachiwa. Sasa Zuchu akiwa anaendelea na show ya Big Sunday huku akihojiwa mawili matatu na watangazaji ambao wana host kipindi kile cha Big Sunday pale Wasafi FM na Wasafi TV, basi ikaingia gari jukwaani, ikapanda hadi jukwaani, na gari yenyewe haina plate number, inamaanisha kwamba ni mpya kabisa. Sasa baada ya kuingia ile gari pale jukwaani, akashuka mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa Wasafi lakini pia Wasafi TV. Sasa baada ya kushuka, Zuchu akaelewa kile ambacho kimemleta pale Diamond Platnumz, akaanza kulia, lakini pia mama yake ambaye ni mama Zuchu akaanza naye pia kuonesha hali fulani ya hisia kali, yani kwamba kile ambacho amekifanya Diamond pale upande wa mama Zuchu pia hakutegemea. Sasa Diamond pia akamweza kumkabidhi Zuchu funguo na kumkabidhi kabisa kwamba rasmi ameweza kumpa zawadi ya gari ambayo ni V8. Watu wengi wakashangilia sana, wakasema kwamba da, kweli kile ambacho amekifanya siku ya tarehe 18, ile show ambayo aliifanya Zuchu, ambayo pia tuliona kiingilio chake kilikuwa ni kikubwa sana, yani kiingilio cha chini kilikuwa ni 50,000, lakini kiingilio cha juu na maanisha VIP ilikuwa ni milioni 5. Kitu kikubwa sana kwa msanii mdogo, msanii mchanga, kuweka kiingilio kikubwa na watu wakajana. Tulipewa taarifa kwamba tiketi ziliisha mapema kabisa, kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba pesa nyingi iliingizwa siku ile, ama Zuchu aliingiza pesa nyingi ambayo Diamond Platnumz imemfanya aweze kutoa shukrani na kumpatia zawadi Zuchu, kumnunulia gari aina ya V8 ambayo ni mpya kabisa, na hata ukiangalia namba ya gari ile ilikuwa bado haina namba kabisa, inamaanisha kwamba imetolewa ama imeagizwa nje na kupewa Zuchu kuwa ni mmiliki wa kwanza wa gari ile. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wakawa watu wanazungumzia sana tukio hilo ambalo Zuchu amekabidhiwa gari mpya aina ya V8 ambayo kwa upande wake akapewa nafasi pale kwenye jukwaa akazungumzia kwa namna yeye ambavyo ameipokea ile zawadi, akazungumzia huku akiwa analia na mama yake pia akazungumzia tukio hilo. Sasa baada ya tukio hilo kuisha, Mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumzia vitu vingi, lakini pia watu wamezidi kujiuliza maswali mengi kwamba siku ile ya tarehe 18 Zuchu ameingiza kiasi gani cha pesa. Inamaanisha kwamba kuna pesa nyingi ambazo Wasafi wameingiza kupitia Zuchu, kupitia na show ile ambayo alifanya siku ya tarehe 18, na watu wengi wakajiuliza kwamba hii zawadi isiwe ikawa ni mkopo kwa Zuchu, kwa sababu tukiangalia matukio ambayo yamepita hapo katikati ni matukio mengi, kuondoka kwa Harmonize, kuondoka kwa Rich Mavoko, na tumeona jinsi ambavyo sheria za Wasafi zilivyo kwamba msanii akiwa anahitaji kuondoka pale Wasafi kuna vigezo kadhaa ambavyo anatakiwa haweze kuvikamilisha alafu aweze kuondoka. Sasa watu wakajaribu kuunganisha na hili tukio ambalo limetokea siku ya jana kwenye kipindi cha Big Sunday, kupewa zawadi ya gari Zuchu na Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake, wakasema kwamba hii siwe kwamba mkopo, siku anataka kuondoka Zuchu wakaanza kumdai, kwa sababu Diamond Platnumz ameonyesha kwamba ile zawadi design kama kutokana na kile ambacho amekifanya siku ya tarehe 18, ile show ambayo ameifanya. Sasa watu wanajaribu kurelate hiki ambacho kinaendelea na kile ambacho kimepita kwa Harmonize kudaiwa milioni 600, na of course kwa upande wa Harmonize akapambana akaweza kulipa, lakini kwa upande wa Zuchu hatujafahamu kwamba hii gari ambayo amepewa kwa namna gani, kwa sababu tukiangalia matukio mengi yamepita, watu wengi wakawa wanazungumzia kwamba Rebo ya Wasafi bwana, kitu ambacho wanakifanya sio kizuri, kwa sababu design kama hawasaidii msanii wanamuumiza, kwa sababu siku akitaka kuondoka wanamwambia kitu ambacho hawezi kukifanya, kwamba akiambiwa milioni 600 kwa mfano kwa Harmonize ilikuwa imemuumiza sana, kwa sababu tukiangalia baada ya kutoa ile pesa aliumba kiuchumi, akawa anasema kwamba ameuza baadhi ya vitu. Tukiangalia ile Zoom production ambayo ni production yake ya video aliweza kumkabidhi Diamond na wakaandikishana kabisa kwa ajili ya kulipa zile milioni 600, na baadhi ya nyumba kadhaa ambazo Harmonize alikuwa akimiliki akaweza kuuza ili kuweza kumkabidhi pesa Diamond Platnumz ili aweze kuondoka kwa amani kabisa. Lakini baadaye baada ya Harmonize kuondoka kukawa na bifu, watu wakasema kwamba wanamkazia Harmonize na nyimbo zake baadhi hazikuweza kupigwa pale Wasafi hadi leo hii tunazungumza kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo hazipigwi pale Wasafi za Harmonize. Sasa hii pia watu wanajaribu kujiuliza mapema kwamba gari ambayo amepewa Zuchu isiwe mkopo, kwamba baadaye wakaanza kumdai kwamba waanze mambo mengi, na pale tumeona jinsi ambavyo amepewa zawadi, inamaanisha kwamba ile gari sasa hivi ni gari yake kabisa. So kwa msanii mchanga kama Zuchu kupewa gari of course ni kitu kikubwa, na tukiangalia background yake nyuma hakuwahi kumiliki gari na vitu kama hivyo. So tunaamini kabisa kwamba kwa upande wa kupewa gari kwa Zuchu ni historia nyingine tena kwenye maisha yake ya muziki, lakini pia maisha yake ya kawaida. So ni kitu ambacho watu wengi wanazidi kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako pia utaniambia kwamba hiki ambacho amepewa zawadi Zuchu, unahisi kabisa kwamba inaweza ikawa ni mkopo, kwamba haendelee kufanya kazi huku anamkata asilimia kadhaa kama vile ambavyo wamefanya kwa wasanii wengine. Tukiangalia hata kwa upande wa Mbosso alipewa Alia pamoja na Lavalava walipewa Alia na wakaambiwa kwamba wakiendelea kufanya kazi basi kila mwisho wa mwezi watakuwa wakikatwa pesa kiasi ili waweze kuwa wamekamilisha lile deni lao ambalo walikabidhiwa usafiri. Of course tunafahamu kabisa kwamba kwa msanii akiwa na usafiri ni kitu cha msingi sana, ama usafiri kwa upande wa msanii ni kitu cha muhimu kweli kweli, kwa sababu anahitaji kufanya movement mbalimbali za hapa na pale, lakini akiwa na usafiri wake itakuwa ni rahisi, lakini asipokuwa na usafiri wake inakuwa ni ngumu sana, kwamba kuna baadhi ya sehemu hawezi kufika kwa wakati. Sometimes kwenye hali ngumu kwamba anataka kwenda sehemu fulani achukue Uber ama apande daladala, kitu ambacho hakiwezekani, kwamba anatakiwa apate usafiri wa kujitawala. Na tukiangalia hata story moja ambayo Lavalava pia aliwahi kuitoa, ni ambapo aliweza kuachia ile nyimbo yake ya kwanza ya Bora Tuachane, aliweza kupata mashabiki wengi, watu walimpokea kwa nguvu sana, lakini hakuwa na usafiri.
Mi sikuja na maneno mengi kwa sababu hata leo mwenyewe mimi kwa sikujua kando mimi natakiwa nikabidhi, nilijua tu ili kwa jukumu la bwana Rayvanny.
Kwa hiyo ilimuia ugumu sana kwamba alihitaji kwenda sehemu fulani lakini usafiri hana, na siku moja aliweza kuchukua gari ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya taxi, yani yule dereva taxi alikuwa na mshikaji wake.
Na tena nimeambia, lakini tukiambia tumkabidhi kijana mwenzetu Zuchu gari yake hapo.
Kwa hiyo akimaliza kazi tu ule usiku anampa gari Lavalava, anafanya movement mbalimbali.
Na lakini kwa hilo tuseme kwa vijana wenzetu waliokuwepo mtaani na watazama sasa hivi, katika maisha kila kitu kinawezekana.
Lakini kuna siku moja akaingia mgahawa mmoja akihitaji chakula, yule mlinzi wakati anapaki pale akamwambia, wewe Uber unafanya nini hapo? Mara hivi Akamwambia maneno fulani hivi, lakini Lavalava alivyoshuka mlinzi akashtuka sana kwamba inakuwaje tena msanii mkubwa kama hivi kwenye rebo kubwa ya Wasafi anaendesha Rauba?
Lakini lazima tuamini katika ndoto zetu, tusali sana, tumuombe Mwenyezi Mungu na tuombe wazazi wetu watusapoti katika ndoto zetu.
Na Lavalava kile kitendo kilimuingia moyoni akawa anaumia sana.
Tuheshimu kila mtu kwa sababu huwezi kujua nani atakusaidia kesho.
Baada ya kupewa gari kwa upande wake akaona kabisa da, sasa hivi ana unafuu kwenye swala zima la usafiri.
Lakini pia tuwe wabunifu na tuwe tuna nidhamu sana sana sana. Mimi nawapenda wote na sina maneno mengi.
So kwa namna hiyo tunaona kabisa kwamba kwa upande wa Zuchu gari ambalo amepewa litamsaidia mambo mengi kwenye usafiri na kwenda sehemu mbalimbali.
Namtakia kila la heri Zuchu, na kingine Zuchu aige mfano kutoka kwa mama yake.
So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niache comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.